Tena. Stephen Nzioka, KTN.
Tusalie na siasa za upinzani. Kule Nyeri, joto la kisiasa lilipanda wakati wa hafla ya kutawazwa kwa Dorcas Rigathi kama kasisi, huku viongozi wa mirengo wa upinzani wakitoa wito kwa makanisa kusalia imara na kutetea maslahi ya Wakenya. Viongozi hao wameonya kwamba iwapo mashirika ya kidini yatashirikiana na serikali, basi huenda Wakenya pia wakakosa imani nao. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Ilikuwa katika kijiji cha Wamunyoro ambako mamia ya Wakenya walikusanyika kuhudhuria hafla ya kumtawaza Dorcas Rigathi kuwa kasisi. Viongozi wa upinzani waliohudhuria hafla hiyo walitumia fursa hiyo kutoa wito kwa kanisa na viongozi wa dini kushikilia nafasi yao katika jamii. Wakiongozwa na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, viongozi hao walisema kwamba kanisa lina fursa ya kipekee ya kukosoa serikali kila inapoenda kinyume na matarajio ya Wakenya.
Church assembled here today, take your position. This ordination is not ordinary ordination. I don't even know what our sister has been ordained to which ministry, because you see the widows, the orphans, the Kenyans who are oppressed, the overtaxed Kenyans, the ones who are crying loud, the ones who have been abducted and killed. These are not ordinary times. And therefore, let us all take our position.
Na sisi tunasema kwamba tungependa kuhimiza viongozi wote na especially sisi vijana ambao tunakuwa, tuangalie jinsi vile mama boys na mzee wameangalia zile virtues na attributes za familia.
Walisisitiza kwamba kihistoria dini zimekuwa katika mstari wa mbele kutetea maslahi ya Wakenya na kwamba viongozi wake hawafai kusimama na serikali hata wakati mambo hayaendi sawa.
My personal experience is that I've interacted with some of these wonderful people here. And I normally tell people, for us in the secular world, these are very dangerous people, because whereas we are going to look for votes from all these people, these ones are ordained by God, and when they speak, we had better listen. And I want to ask our national leaders, His Excellency, our President, and the government, please listen to the clergy, listen to the religious leaders of our country.
The kind of language we are hearing in Kenya today, kuita watu hawana akili, kusema watu hawana agenda, that language is very unpresidential and not befitting of that office.
Licha ya yote kutoka kwa wanasiasa, wengi walimpongeza Kasisi Dorcas kwa msimamo wake wa kutetea wanyonge katika jamii, wakimtaka kutolegeza kamba. Clement Masombo, KTN.
Dakika 11 zimekatika baada ya saa 1. Nataka nipate tama la maji, nikirudi usiende mbali, tunazo taarifa nyinginezo ambazo tumekuandalia.